Ni vizuri pia tukawa na ushirikiano na wafanyabiashara. Kuna maneno MSD inajenga viwanda, sasa wafanyabiashara watafanya kazi gani? Jamani, swali ni moja. Huko nchi tunakotoa huko hizo mashine hauna wafanyabiashara? Wapo. Je, kama wafanyabiashara wapo kule, kwa nini sisi tusitoe kwenye viwanda vyetu? Kwa nini sisi tusiwatengenezee viwanda hapa wafanyabiashara tena wakawa wengi na kupata bidhaa kwa bei nafuu na kwa wingi na kwa haraka, kuliko hivi tunavyokuwa madalali wa vitu kutoka nchi za watu huko. Unakaa unaagiza bidhaa moja unakaa miezi miwili. Nadhani hii kitu lazima tuangalie katika mtazamo mwingine. Kwa hiyo nadhani tunakoenda hivi viwanda sio tishio. Hitajio la dawa ni kubwa mno, sio Tanzania tu, hata huko tunakonunua viwanda. Juzi wakati tunaagiza kiwanda cha gloves, walituambia nyinyi mmechelewa. Tulizungumza na nyinyi mwanzoni, hamja press order. Kiwanda hiki tumewapa nchi fulani, siwezi kuitaja, liko katikati ya Misri na sisi. Kwa sisi ni nchi ya tatu Afrika kuwa na kiwanda kama hiki. Mmechelewa, wenzenu wamechukua. Lakini hata sisi kwa kuwa tuna tatizo la COVID, tunajenga kiwanda, wakatutumia picha wenyewe wanajenga kiwanda kama cha kwetu kule kwao. Sasa kama wenyewe wenye watengenezaji wanajenga viwanda na wanaendelea kutengeneza, kwa nini sisi tuhofie? Soko ni kubwa na hakuna mfanyabiashara ambaye atasema kwamba soko lake kanyang'anywa. Haiwezekani, kwa sababu hitajio ni kubwa sana na hamna mtu atakayejaza bidhaa zote hapa nchini, haiwezekani. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zanguni kwamba wafanyabiashara ambao wanakuwa na wasiwasi kwamba biashara zitakufa, hapana. Nadhani biashara zao zitaongezeka. Kwa hiyo mimi swala la dawa kuwa na viwanda vingi, tena na encourage wengine waongeze viwanda vingine. Hata mimi mwenyewe siwezi kutosheleza soko la nchi. Kwa hiyo hata watu wafanyabiashara wengine waje wajenge kusudi dawa zipungue bei na zifae, zipatikane kila mahali kwa wakati wote ule. Saa nyingine tunakuwa na hela hapa mkononi kama MSD, lakini dawa hazipo nchini. Kisa hakuna watengenezaji. Idadi ya viwanda viko saba. Saba nadhani, si ndio? Tuna vinne kule, barakoa hapo cha tano, cha sita cream, cha keko cha saba tumekifufua. Sawa. Ujenzi wa kiwanda wanazungumza wenzetu wataalamu wanaofanya mambo yote kwamba kiwanda kimoja probably ni 40 billion, 40 billion, 40. Lakini sisi tume save viwanda vyote vitano tumejenga kwa bilioni less than 16 billion. Kiwanda cha barakoa tulikinunua kwa dola nadhani milioni 108,000 nafikiri. I think so. Pamoja na kukileta na kulikuwa na gharama kidogo za malighafi na kila kitu. Mpaka sasa hivi gharama za kununua kiwanda, malighafi zimesharudi na malighafi ipo na kiwanda bado kipya, ukikifunika na karatasi mtu mwingine anaweza kakinunua. Kwa mazingira, kuna kiwanda cha mipira kule Idofi. Output kubwa ni maji. Maji kwa sababu yanapoza, yanasafisha, yanafanya nini? Lakini yale maji yanakuwa recycled. Kwa kuna tenki kubwa ambalo tumelitengeneza pale kwa ajili ya kuzungusha maji na kusafisha. Kwa hiyo yatakuwa yale yale. Kwa mfano labda mnaweza mkaingiza lita labda 50,000, na ndio hizo zikawa zinazunguka kwa muda bala muda fulani, alafu mnatoa ule uchafu tu mnaupeleka sehemu ambapo watu wa NEMC watatuelekeza, lakini sehemu kubwa ya maji yatakuwa yanazunguka. Kwa hiyo mambo ya mazingira kwa consider. Na hii kiwanda ni kina parameters zote ambazo zimekubalika duniani. Sio kiwanda ambacho kina watu wa TMDA tumewashirikisha, watu wa mazingira pia tunashirikisha. Kwa hiyo vyote tunaenda sehemu zote kuhakikisha kwamba kinaenda katika standards zinazokubalika.